Yeah. Asalamu alaikum ndugu jamaa wa Islam popote pale mlipo, Tanzania, Kalemie, Goma, Kongo. Hapa niko Kinshasa na Sheikh Ahmadi bin Ngoy, tuko naye hapa kwenye ulizo fulani hivi tunataka kupitisha na shehe. Namuona Sheikh Ahmadi pale mbele yenu. Asalamu alaikum shehe.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbele ya yote tunasema kwanza asante kwa kutukubalia kutupatia muda huu ambao kabisa tunakutana kuspeak, kuchange. Nina ulizo ya kwanza. Ninajua we ni kioo cha jamii, mtu wote anakufuatilia, watu wengi wanakufuatilia, wanataka wajue kama ni Ahmadi ni nani, ni Ahmadi ni nani? In French kia Ahmadi, nani azaa Ahmadi?
Ndiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile nimekaribisha ndugu zangu na wakataka kufanya interview kidogo na kuuliza baadhi ya maswali. Naam, ukisikia neno Ahmad, kwa sababu ile Ahmadi tunaita ni katika hali ya mazoea, lakini asili ya neno ni Ahmadi, maana yake ni msifiwa, yani ni mtu mwenye kusifiwa sana, ndio maana ya Ahmad. Ndio.
Ahmadi. Ulizo la pili, umeshaoa ama unatarajia kuoa?
Kikweli mimi bado sijaoa na natarajia inshallah Mwenyezi Mungu atakapoweka wepesi, ikifika muda inshallah nitaoa.
Sasa kuhusu dini ya Kiislamu ambayo ulizalika ukaikuta kwenye familia ya Kiislamu, unaweza kufanya nini in your life, katika maisha yako?
Naam, katika maisha yangu mawazo ni mengi ya kheri, kunako mimi kuitumikia dini yangu, au kwa lugha nyingine niseme kuitumikia akhira yangu, kwa sababu dunia tunaishi ni kwa time, ni kwa muda. Leo tupo na kesho tupo. Nachokitamani sana kwanza, moja ni kusomesha watu kwa kile kidogo ambacho mimi ninacho. Wa fauka kulli dhi ilmin alimun, kila mjuzi ana mjuzi wa zaidi yake. Kwa kile kidogo ambacho ninacho nitajisikia raha pale ambapo nitakitoa kwa watu.
Alhamdulillah. Sasa kuna kipindi ambacho watu mashabiki wako, mafans wako ambao mafollowers wako ambao wanakufuata kila every time waliwahi kuona picha yako na Best Nasso, wakaongea mengi sana, Sheikh Ahmadi, Sheikh Ahmadi kapotea, Sheikh Ahmadi amerudi kwenye dunia. Unaweza ukatuelewesha kidogo pale na kuelewesha mafanzi wako?
Ndiyo. Kwanza nashukuru sana kwa kuniuliza hili swali, na ni jambo ambalo lilileta utata kwa sababu katika hii modi na fikra za watu wana tabia za kupenda kumhukumu mtu, sawa? Na kuna kauli wanasema wanazuoni, usipendi kumuondoa mgonjwa bali penda kuondoa ugonjwa. Tumeelewana kwa makini eh?
Naelewa shehe.
Best Nasso ni binadamu, ana maji, ana damu na ana moyo, na ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi tukamhukumu kwenye yale ambayo anayoyafanya, sawa?
Yeah.
Lakini ni binadamu mwenye kumwomba Mungu kama tunavyomuomba mimi na wewe. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa watu walipoangalia kuona picha niko naye, tulikuwa sehemu, ikaleta taharuki, mara mimi sijui napotea, mara nafanyeje. Sisi tusipende kuhukumiana. Hakimu ni muhukumu ni Mwenyezi Mungu, sawa? Ndiyo anaweza kuwa ni star anafanya mambo yake, lakini hujua na mahusiano gani mbele ya na Mola wake. Huwezi ukamhukumu kwa sababu kuna watu walianza vibaya mwisho wakamaliza vizuri, na kuna watu walianza vizuri mwisho wakamaliza vibaya. Kwa inatakiwa kwenye maisha tusiwe tunahukumiana. Mwenye anatakiwa kuhukumu ni Mwenyezi Mungu, sisi bali ni kuombeana dua.
Best Nasso ni binadamu kama sisi, anamuomba Mungu kama tunavyomuomba sisi. Kwa ndio ilikuwa hivyo, na kitu ambacho mimi nitakitoa kwa watu wapate fikra, Best Nasso ni binadamu kama sisi, hicho kitu wakifahamu kabisa. Usimhukumu kwa sababu huenda wewe ukawa na madhambi zaidi yake yeye. Yeye ni binadamu, anamuomba Mungu, anakunywa maji, analala na anasahau kama tulivyo sisi. Kwa hatuwezi tukamhukumu kwa sababu ya muziki anafanya. Kwa hiyo huenda yeye kosa lake likawa ni muziki, lakini wewe unaweza kuwa una swali unaiba, una swali unazini, una swali unachonganisha, au wewe tunakuhukumu vipi? Hatuwezi tukakuhukumu kinadharia, bali hakimu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ala. Nashukuru sana kwa kutuelewesha kwa sababu tulikuwa na ma confusion fulani in French nyingi sana kwenye kichwa, na nashukuru sana kwa kuelewesha watu wako ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya social media. Sasa najua shehe, kila mwanadamu ana changamoto fulani anapitia kwenye maisha. Kabla ujawa Sheikh Ahmadi bin Ngoy wa sasa huyu ambaye tuko namfuata leo, kuna changamoto fulani, kuna kipindi ambacho kilikufikiaga in life ukataka kukata tamaa, na unaweza kukumbuka watu ambao waliwahi kukunga mkono na wanakufanya ufikie mahali ambapo ulipo kwa sasa kwenye dini ya Kiislamu na watu fulani wasiokuwa Waislamu.
Sawa sawa. Ndiyo. Unajua jambo la kuishi katika maisha na kupata mashida na kukata tamaa ni jambo la kawaida. Kwa sababu ukiangalia katika maisha namna tunavyoishi kunakuwa na mitihani tofauti tofauti ambayo inakuwa inatokea katika mafamilia zetu.
Yeah.
Kwa hivyo vitu kikweli siwezi nikaviongelea ni shida gani ilinipata mpaka nikatafuta kukata tamaa, lakini wapo watu ambao walinisapoti na ni watu wangu mimi wa damu niseme, ambao na imani kesho kesho yake hata nikifa watanizika. Kwa wapo watu ambao walinisapoti, hasa hasa Meshaki Amba aliwahi kunisapoti kwa sababu ndugu yangu nilisoma naye na alinisaidia mengi mengi, sitakuwa nayazungumza, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua nilichosaidiwa na yule bwana. Kwa wapo watu ambao walinipa moyo.
Na unaweza ukawaambia nini watu ambao wanataka kukata tamaa kwenye maisha?
Naam, kitu ambacho nitawaambia watu, moja katika maisha, mtu asikate tamaa, kwa sababu fahamu pale ambapo fikra zako zinakuwa zimeisha, inakuwa ni wewe binadamu, lakini jua Mwenyezi Mungu hujua anakupangia nini. Tumeelewana?
Ndio Sheikh.
Katika maisha, maisha hii ni foleni, yaani maisha ni foleni. Tumeelewana?
Ndio.
Kuna muda ambao utafanikiwa, baada ya ule muda wako utavibro, utafika katika muda fulani na atatokea mwingine fulani. Ndio jinsi Mwenyezi Mungu anazigawa riziki. Leo unaweza ukamwona mtu wa kawaida unamdharau, lakini kesho ujue atakuja kuwa nani. Na hii inaitoa angalisho kwa wale watu wenye kupenda kutesa ndugu zao, waangalie hilo jambo sana, kwa sababu huenda mwenye atakuja kukusaidia hutamfahamu. Kwa tuwe tunajua ni namna gani ya kuishi na watu.
Inamaanisha in French, dans la vie il y a les hauts et les bas. Et la vie est à tour na tour. Aujourd'hui c'est toi, demain c'est quelqu'un d'autre. Donc inabidi watu wakuwe tu very simple. Sasa ujumbe gani, salamu gani unatafuta kuwatumia hata kwenye nani relation yako fulani?
Okay. Ujumbe na salamu ambao nitautuma, kwanza moja, natuma salamu kwa ndugu zangu, hasa hasa wenzangu vijana ambao ni madai, ambao tunasoma dini. Hebu tushikamane na swala. Swala ni jambo la muhimu sana. Leo tupo, kesho tupo. Naweza nikakaa hapa nazungumza na nini, lakini ikifika time na muda fulani tunakufa, tunaenda akhera. Kwa tusimamishe swala, tufanye ibada kwa wingi, tupendane, tuishi kwa amani ili Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Kwa fikra zangu ambazo nazitoa ama ushauri wangu, tuhakikishe tushikamane na ibada, kwa sababu ibada ndio msingi na ibada ndio nguvu ambayo itatutetea katika maisha baza.
Sasa nafurahi sana Sheikh Ahmadi bin Ngoy kutupatia nafasi ya kuchange kuongea hivi, tunasema asante.
Ndiyo. Akapika pause kidogo.
Sheikh, kuhusu masuala ya mchumba, mchumba wako kwa sasa yuko from here hapa Kinshasa, from Tanzania ama sehemu fulani?
Mchumba wangu yupo duniani tu hapa.
Umeweza kututajia naye jina kabisa tujue shemeji, sheme sheme.
Kikweli jina lake sitomtaja kwa sababu huenda hatopenda. Ndio hivyo.
Ni vitu vizuri sana Sheikh Ahmadi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una reflect image fulani, watu wote wanakufuatilia na unawapatia watu every time ushauri mzuri.
Inshallah. Ndiyo.
Ukioa itakuwa ni vitu vizuri na itakuwa mfano mzuri kwa generation ambayo iko nakuja, na wewe wasaidie kitu fulani shehe.
Ndiyo. Inshallah.
Nafurahi sana kwa kutupokea kwenye mjengo wako hapa mji wa Kinshasa. Tunasema tu Mwenyezi Mungu akuzidishie na akufungulie milango fulani.
Amin.
Salamu yangu imfikie mzee Sheikh Kaguse mahali popote alipo, mzee ambaye ametufanya leo tukue kama gisi tuko hapa, pamoja na mzee wangu Dadi Pascal. Dadi Pastor Pascal, heshima yako mzee. Niko hapa na Sheikh Ahmadi, tunawapenda sana, tunawatakia heri njema mzee.